Thank you very much. Once again, this is the LavishHat Talk Show. Tuko ndani ya kitaa cha Shanzu kama kawaida, na katika vipindi zetu tunaweza kuibua vipaji ambavyo vimelala, kama mnavyokufunza kila siku na kujuza kwamba LavishHat TV is a platform for the youths with potential screaming for germination. Kwa sasa PD Sella ako na audios 25 na alifanikiwa kufanya video moja, japokuwa quality yake iko chini sana na pia haikuisha ile video. So anaomba kupata ufadhili ama kupata mtu ambaye anaweza kumshika mkono, kama ni mtu ako na studio, ako na nafasi ya kimapeni kuweza kumshika. Pia anahitaji manager, mtu ambaye anaweza kumpatia nafasi ya kushowcase uwezo ambao ako nao. Already ngoma amefanya 25 zote ziko recorded na video ndio imekuwa changamoto. Kwa hivyo wahisani, wadau, wapenzi wa muziki na support ambao tuko nao pale nje, tungeomba muweze kuwapatia shavu madogo hao, haswa hasa kwa mambo ambao wanazidi kusukuma vijana kutoka katika mihadarati na kuingia katika utandawazi wa kujituma na kuweza kuimprove talent ambazo tuko nazo, kwa sababu we always tell you LavishHat TV is the youth platform whereby we expose your potential screaming for germination. So don't be left out if you're one of them with such talent, so many like those, more than those, feel free to talk to us, hit that thumbs up button. Don't forget to subscribe, comment as you share this video, and we'll get you sitting here one of these few days, because tunakuja kila kitaa, hatuna mipaka. Kwale, Mombasa, Lamu, Nairobi, Taita Taveta, sisi wote ni jamii moja. LavishHat platform is that big friend giant, so don't be left out.
Mimi naitwa PD Sella, niko na mdogo wangu hapa Willy PD na mwingine hapa anaitwa Young PD.
Usanii mlianza lini brother?
Sisi usanii tumeanza kitambo kiasi,
Kitambo muda gani? Miaka 10 iliyopita, mitano, miwili?
hatuna kama miaka 3, mimi na miaka kama miaka 3 kwa usanii.
Okay. Usanii. Na tangu miaka 3 mpaka sasa ilikuwaje kuwaje ukianza usanii? Kuna mtu ambaye ukimwangalia utamani kuwa kama yeye, ama tu uliamka tu stress fulani za life ukafanya ukapenda usanii?
Mimi mwenyewe nilikuwa nikipenda toka nikiwa mdogo usanii ya. Kwa hiyo nikawa nikiandika ngoma, najaribu kuimba, ila nikawa sina uwezo wa kupata pesa kwenda studio. Ila sasa nikipata kama kazi kidogo, ndio napata pesa kidogo naenda studio, naenda kurekodi ngoma.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo usanii una changamoto gani?
Usanii una changamoto nyingi sana, manake waweza pitia hivi ukaimba, mara wengine wakwambia uwezi, jitahidi uimbe, wengine wakudharau, ndio kama hivyo, ila sisi tunapambana bado.
Kama wewe ushaipata mtu akwambia amekudharau kwamba huwezi yani.
Wengi nakutana nao mtaani, ila sasa mimi sikati tamaa, manake najua ni kipaji changu ambacho nategemea kije kinisaidie mimi mwenyewe.
Ukiaminia. Ndio. Hebu tupatie flavor yako tusikie.
Mimi naitwa PD Sella. Mimi sikati tamaa kwenye muziki, bado najituma. Ipo siku naamini Mola atanipa na mimi nitatoka.
Asubuhi ikifika mpaka jua nitazame, mtoto wa Kiafrika, mimi nawe tufanane, na kupamba jina labda nikuite hane, hata wakuda kuda achana nao wapigane, wendo mahabuba mpaka leo tufanane, twalilinda pendo, mimi nawe tuzikane, pendo wetu, habari zetu, tabia yetu ndo hii. Wivu, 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 mina wivu na we, wivu, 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 mina wivu na we, wivu, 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 mina wivu na we, wivu, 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 mina wivu na we.
Nataka nikuvishe pete iwe ishara ya upendo, tupendane. Kwa maji moto unikande, nikufanye kama mtoto nikudande. Pole pole baby, wendo wangu lady, Twende spidi, nitoe baridi, kukupenda mimi nitajitahidi. I love you baby, I need you baby, I love you baby.
Wivu, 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 mina wivu na we, wivu, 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 mina wivu na we, wivu.
Hiyo nyimbo kitu gani kilikuinspire kwa kama nyimbo kama hiyo? Maana hiyo nasikia ni mapenzi kaenda ushaipigika na jamaa ulipenda mtoto wa mtu labda.
Yeah, nilimpenda demu wangu ila mwenyewe akawa amini. Sasa ikabidi nimwimbie hiyo nyimbo.
Alikuwa amini vipi? Amini kama wampenda ama
Amini kwamba nampenda.
So baada ya kumwimbia nyimbo alipokea vipi? Ama jamii ilipokea nyimbo vipi?
Alipokea, alifurahi sana, akajua kwamba nampenda kweli.
Na ngoma gani nyingine ambayo uko nayo?
Nieleze.
Nieleze.
Naam.
Yeah.
PD Sella, Jackie Da Silva. Baby nieleze ni kitu gani kilifanya uondoke, amolofa wangu ukaamua kwangu utoke. Mi siwezi tena toka uondoke, napatwa na pressure, usiku silali, mawazo kichwani na baki na kesha. Basi nieleze kilichokufanya unikimbie, au umepata mwingine utaki mimi nijue. Nikupe nini? Mbona wanitesa mimi? Ama kisa pesa sina, ndio maana wanitenga mimi. Nilijitahidi kukupamba mtaani ukatamba, ukasema kwamba utanipenda hautoniacha solemba.
Naomba nieleze mama, mbona tena nichanganya? Kosa gani nilolifanya hadi kwangu we utoke? Naomba nieleze mama, mbona tena wanichanganya? Kosa gani nilolifanya hadi kwangu we utoke? Kila siku nakonda, kibaridi mwili unaganda.
Umemwimbia kama vile na wivu, hakutaki, hakuelewi, ukamweka boksi, sasa mlikuwa muendelea vizuri.
Naam. Naam.
All of a sudden tena tusikia ameondoka kama vile hakuelewa elewa.
Baada ya kukaa pale nikakaa naye, akaona akanidharau, maanake aliona sina pesa nini, akondeki.
Muziki ukutoa yani, pesa haijakuja, mapenzi bila pesa hakuendeki, unaona?
Kwa hiyo akaamua nidharau, ndio ikabidi nimpe nyimbo kama hiyo.
Kwa hivyo ulikuja ukaachika tena.
Alianza kuniletea madharau kiasi, yani nikawa simuelewi. Sasa ikabidi nimwimbie nyimbo kama hiyo, maana niliona labda amepata wengine wenye pesa wenye matai, labda mimi hanitaki tena kwa kuwa lofa.
Ndio. Okay.
Naam, naam.
So inspiration ya muziki sana sana wewe ni maisha yako halisi ama pia yaja kwa mambo fulani ya kufikiria na kufanya? Lakini naona mengi ambayo mnielezea ni kwamba ni yako.
Mi nataka iwe kama maisha yangu, yani nisaidie, manake kazi yenyewe ndo nakuwa sina sasa hivi. Sasa hivi kutokana na hali ni ngumu sana. Kwa hiyo nategemea niimbe mziki pia, nijaribu kama Mungu atanisaidia ili na mimi nitafika mbali.
Ndiyo.
Naam, naam.
Dogo vipi?
Naam, naam.
Dogo vipi?
Poa.
Ulimjuaje Bibi Sela?
PDSella mimi ilikuwa rafiki yangu tokea kitambo, nilikuwa nasikia nyimbo zake, ndo nikaamua mimi pia mimi nianze usanii kutoka ndio hivi, ndo nikaamua pia nijiunge na kikosi chake sasa.
Ukajiunga na kikosi chake. So wewe muziki kama muziki, yani ukiangalia muziki, yani unatarajia nini kwenye muziki?
Natarajia kwenye mziki niwe na maisha mazuri na pia niwe bora kwa wazazi wangu na niwe na maisha marefu.
Maisha marefu. Kwa hivyo udogo wasoma. Darasa la ngapi sasa?
Nasoma mimi na niko darasa la 5.
Darasa la 5. Shule gani?
Nasoma hapa Heroes.
Heroes. Heroes iko wapi?
Heroes iko hapa Saga.
Shanzu, sio? Ah, sawa sawa. Na ndugu langu tukuiteje?
Ya pili,
Young PD, wewe ulijuana vipi na PD, ukajuana vipi na Sela?
kijana naye kutoka kitambo, kwa napenda nyimbo zake sana.
Aha. Aha.
Nasikiliza nyimbo zake kutoka kitambo, na pia mimi nikaamua nijiunge naye katika mziki, pia mimi na nijiunge naye katika mziki.
Wasoma shule gani wewe?
Soma Shanzu Josma Junior School.
Shanzu Junior, Shanzu Josma Junior School.
Junior School.
Darasa la ngapi?
Darasa la 6.
Darasa la 6. So wewe na
Mpili.
Willy PD mlipojuana ilichukua muda gani kukaa kuamua kutengeneza ngoma mpaka mawazo yenu yakaanza ile kwamba tuanza muziki? Yaani sawa mlikuwa inspired yani na mtu ambaye ni kaka yenu kuangalia, lakini sasa ile muamue tukaa tufanye chetu. Ilichukua muda gani ile kukaa na nyinyi kusema kuamua kwamba tuanze kuimba?
Haikuchukua muda mrefu sana.
Kwa hivyo kuandika mwandikiwa, mwandika wenyewe,
Pia tuweza kuandika.
kuandika waweza.
Kuandika tuweza.
Hebu nataka muintroduce ngoma yenu alafu
Real Me Records. Real Me Records. Real Me Records. Real Me Records.
Na wasi kwa nabidi upate plan B. Mwache miadarati, mwache mitikasi, tufanye kitu bora cha malengo, tuzidishe amani pia na upendo, hatutaki zile zote zile nyembo.
Tuheshimu na wazazi, tuchunge tupate lazi, na tuchape kazi kwa bidii, kwa bidii. Tuchunge na vikosi, tusivute smoki, nasi tujikoki.
Smoking, koki,
Ni bora kuimba mziki kuliko mitikasi, tuziepushe zetu nafsi.
mziki, kasi, nafsi.
Vijana tujitume, wote tushikane, tuache kisirane hapa kitaane. Vijana tujitume, wote tushikane, tuache kisirane hapa kitaane. Mola shusha nabii aje kuwa si madogo maribika mtani wanatisha ukikuona wanakata ni habari gani za kifilauni kila kukicha mtaa unaharibika sijapata picha damu za mwagika ta kama maisha zidi kutafuta Mola atakupa kuwa na bidii kuwa na juhudi wachunga wakaidi haba na haba ujaza kibaba weka down kisha muombe Mola usiwe mkora akuepusha upora.
Ukora.
Vijana tujitume, wote tushikane, tuache kisirane hapa kitaane. Vijana tujitume, wote tushikane, tuache kisirane hapa kita.
Tuache kisirani hapa kitaani. Hayo ndio maneno ambao Will P na Young PD wanatuambia kwamba tuache kisirani, sote tujitume na tuache mihadarati.
Wote tushikane, tuache kisirane
What's a nice song. Such talents ndio vitu ambavyo tumekuwa tukiuliza kifua kwamba youths are extremely gifted with potential screaming for germination.
hapa kitaane. Mola shusha nabii aje kuwa si madogo maribika mtani wanatisha ukikuona wanakata ni habari gani za kifila kila
Labda wale ambao mnaishi nao majirani wanajua kama ni msanii?
Anajua.
Wanajua. So wewe ulali ukikaa unapenda kufanya nini katika shughuli zako za kawaida? Ile umeamka ni asubuhi ama ni weekend, shule ushatoka shule, ukikaa hivi maskani ama ukikaa nyumbani na marafiki zako, sana sana unapenda kufanya nini?
Napenda shika kitabu niandike mistari.
Kuandika mistari. Kwa hivyo hii kuandika mistari ni kitu ambacho wao wafikiria kwamba leo nitaandika mistari kuhusu jambo fulani, au tu ukikaa tu mistari inakuja yenyewe tu unajipata umeandika.
Na keti yani nashika tu na ngoja mistari nije ndio ile naandika. Maana nika feelings za kwa wasi vijana.
Ndio.
Ila wasitumie mihadarati, wasikule mguka, na wawe bora kwa wazazi wao.
Okay.
Nyimbo ndo message kwao.
Msanii wewe na mlikutana wapi? Ilikuwa vipi? Walimu shule wanakuchukuliaje? Wenzako usanii na wewe vipi vipi?
Mimi tangu kitambo tulikuwa tunaishi hapa, na ndo nilikuwa tulijenga urafiki na huyu, kaambia ndo nani, ndo hivyo. Alafu sasa ndo nikakuja kuchukulia huyu, ndo naanza usanii na huyu, ndo nikasikia nyimbo zao nini nini, nikakuja kuongea nao, nikasema ah, mimi nataka kujiunga na kikosi chao. Pia watoto wadogo wanga wanatumia pia madarati, na pia mwanga nikiketi nao naambia msitumie madarati mbaya, ndo wanga pia naambia hata pia kwa nyimbo, ndo hivyo.
Okay. Sasa changamoto ya kuwa msanii na changamoto ya shule, waweza kubalansi vipi maisha ya skuli na maisha ya msanii?
Itabidi niingilie usanii na pia masomo.
Nini chingine ambacho kufanya?
Mimi naweza kufanya ni kufanya kazi za nyumbani. Hapana, siwezi kasirika.
Aha.
Kwa sababu wao ndo wazazi walionizaa, kwa nini nikatae kwenda dukani?
Si wako vijana wengine kama haya wakitumwa hawataki kutumwa.
Ndio wao sasa wanatumia mihadarati, ndio maana hawataki. Hata wengine wanaweza watuma wakapora pesa.
Oh, ukaenda nazo zile pesa.
Wakaenda nazo.
Ah. Sasa ni janga.
Na wasi kwa nabidi upate plan B. Mwache mihadarati, mwache mitikasi, tufanye kitu bora cha malengo. Wakizidi tutafunga na mabango.
Mwenzetu.
Tuheshimu na wazazi, tuchunge sipate radhi, tuchape kazi kwa bidii, kwa bidii. Tuheshimu na vikosi, tusivute smoki, nasi tujikoki. Ni bora kuimba mziki kuliko mitikasi, tusiepushe zetu.
Nipatie chance nini ungependa?
Mimi nategemea nipate labda mtu wa kunishika mkono ili na mimi nizidi kujiendeleza, maanake najua najiamini naweza kuimba.
Okay.
Maanake
Haya, rudia sasa.
Ningependa Sonko ndo atushike mkono,
Kwa nini Sonko haushiki mkono?
sababu watu wengine anga yani hawako vizuri, ukibisha yani hawakufunguliwi. Sonko yani ni mtu wa haraka, ndo nimeamua.
Msanii gani Mombasa ambao unamwangalia ama Kenya ambaye ungependa sana kufanya naye collab?
msanii kama Nameless.
Ni tofauti gani ambayo unaiona baina ya na usanii ama baina ya vyombo vya habari vya nchi za Kenya na maybe Tanzania, Uganda, Rwanda?
Hizi nchi zingine kama Tanzania naona wasanii sasa wanapenda sana kuwatangaza, wanaonyesha sana kwenye TV nini, wanawatangaza sana, wanawapa support. Ila kwa hapa Kenya ni naona kwa usanii umekaliwa chini sana, ujulikane nini, ukienda kama hivi huwezi kukupokea kwa vizuri.
Ibadilike ama nini iongezwe?
Mimi napenda pia wasanii wachukulie kama usanii pia ni kazi, na ni kitu ambacho ni bora na ni kitu ambacho za kutumia kuwasi vijana pia wajirekebishe ambao wanaharibika.
Sawa.
Hakuna chochote nimejivunia, maanake sina mtu wa kunishika mkono.